Usiku ulikuwa mzito juu ya kijiji cha Vikindu. Ule usiku unaobeba siri zaidi ya macho ya kawaida yanavyoweza kutambua. Nyumba za udongo zilisimama kimya kama mashahidi wa mateso ya muda mrefu. Katika moja ya nyumba hizi ndogo iliyopasuka pembezoni na paa la bati lililochoka, aliishi kijana mmoja aitwaye Kakoso. Kijana wa miaka 23 tu, lakini moyo wake ulikuwa umejawa na mzigo wa maisha aliyoyaishi tangu utoto wake. Kakoso alikuwa na macho mazito yenye huzuni iliyojengeka kutokana na miaka mingi ya maisha magumu. Aliishi na mama yake, Mama Kakoso, mwanamke jafiri lakini aliyechoka kupita maelezo. Mama Kakoso alikuwa mfanyabiashara wa matunda na mboga sokoni, akijitahidi kila siku kutafuta chochote ambacho kingeweka chakula mezani. Lakini siku zimekuwa zikimbia, mwezi ukapita na maisha yakazidi kuwa magumu kuliko walivyodhani. Kila jioni mama alirudi nyumbani akisema, "Hakuna pato leo mwanangu, labda kesho kutakuwa heri." Lakini kesho haikuja kamwe na heri zake. Kesho ilibeba njaa mpya, uchovu mpya na kilio kipya cha ndani ambacho Kakoso alikisikia, lakini alikiona kikifichwa nyuma ya tabasamu la mama yake. Kwa namna ambayo hata hakutaka kukubali, Kakoso alianza kumchukia umaskini wao. Alimpenda mama yake sana, lakini kila siku alimwona akipungua mwili, akichoka, akiumia kimoyoni. Na wakati mwingine Kakoso aliweza kusikia sauti ya mama yake ikitetemeka alipokuwa akiongea, kama mtu aliyepoteza matumaini, lakini hata hivyo akijifanya kuwa hodari kwa ajili ya mtoto wake. Siku moja usiku, wakati mvua ndogo ilikuwa ikinyesha juu ya paa la nyumba yao, Kakoso alikaa kitandani kwake akitafakari maisha. Alikuwa ameshika kichwa kwa mikono miwili, pumzi zake zikiwa nzito kama mtu aliyeshindwa kabisa na mapambano. Njaa ilikuwa imewakalia siku hiyo. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na chochote cha tumaini. Ndipo mawazo ya hatari yakaanza kujijenga kichwani mwake. Alijisemea kimoyoni, haya maisha mpaka lini? Kwa nini sisi? Kwa nini mama yangu anateseka hivi? Mimi ni mwanaume, lakini sina uwezo wa hata kumletea chakula. Hapana, hii haiwezi kuendelea. Wazo moja likamjia taratibu, wazo ambalo hata yeye alilikataa mara ya kwanza. Lakini kadri mvua ilivyoendelea kudondoka na kadri hisia za kukosa tumaini zilivyozidi kumkaba, ndivyo wazo hilo lilivyoendelea kusimama ndani ya kichwa chake kama kiulivu kisichomwacha. Kijijini kwao kulikuwepo mganga mmoja maarufu kwa nguvu zake, Chokopa. Mganga wa kutisha, mwenye taarifa nyingi za giza kuliko mtu yoyote. Watu walijua uwezo wake na waliogopa kutamka jina lake usiku. Walijua kuwa mtu akienda kwake anarudi akiwa si yule aliyekuwa. Lakini usiku huo Kakoso hakusikia sauti za onyo za watu. Hakukumbuka hata hadithi za hatari. Hakusikia hofu ya roho yake mwenyewe. Kitu alichosikia ni ndoto moja tu, kutaka utajiri hata kwa gharama yoyote. Akasimama kutoka kitandani bila hata kumwona mama yake, bila kusema neno lolote. Alifungua mlango wa nyumba yao, ubaridi ukampiga usoni, lakini hakurudi nyuma. Alianza kutembea kwenye matote, akielekea upande wa kijiji wa Airways, kule msituni ambapo ngambo ya giza la kawaida iko. Mama Kakoso alimuona kupitia dirishani na akapaza sauti, "Kakoso, unaenda wapi usiku huu? Mwanangu, rudi!" Lakini kijana alimwangalia mama yake kwa sekunde mbili tu, kisha akageuza macho yake mbele kama mtu aliyekwisha poteza nafsi yake. Aliendelea kutembea. Njia ya kuelekea kwa mganga Chokopa ilikuwa kimya pita kiasi. Hakukuwa na nyota, hakukuwa na mwezi, na hata wadudu waliokuwa wakilia usiku mwingine walinyamaza kama waliogopa kushuhudia kitakachotokea. Kila hatua aliyopiga ilionekana kama inamkaribisha katika ulimwengu mwingine, tofauti na ule wa watu wa kawaida. Alipofika kwenye kibanda cha mganga, Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Kulikuwa na harufu ya uvumba uliochanganyika na kitu kingine, harufu ya damu au kitu kilichooza. Haikuwa harufu ya kawaida. Kibanda kilifunikwa na ngozi za wanyama, na mbele yake kuliningia vinyango vilivyokatwa kwa mikono isiyoishi duniani. Mlango haukuhusu kushikwa. Ulifunguka wenyewe taratibu, kana kwamba ulikuwa ukimkaribisha. Hewa baridi ikatoka ndani, ikamwagika usoni na kuingia ndani ya mifupa yake. Ndani kulikuwa na mwanga hafifu wa moto uliokuwa juu ya fubu la kichwa cha mnyama. Mwanga huo ulitoa vivuli vya kutisha ukutani kama roho zilizokwama kati ya dunia na kuzimu. Na hapo katika kona ya giza zaidi, Kakoso aliona kitu kikisogea. Kisha sauti ikasikika, ndifu na ya
Karibu Kakoso.
Kakoso alitetemeka. Hakuuliza mganga anajua jina lake vipi. Moyoni mwake alijua yuko katika sehemu ambayo maswali hayana maana. Mganga Chokopa alijitokeza taratibu katika giza. Sura yake imepakwa rangi nyeusi, macho yake mekundu yameng'wara. Aliangalia moja kwa moja ndani ya nafsi ya Kakoso na kusema kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu, na kuona, na kuona kijana, unatafuta mali, lakini roho yako ni ndogo sana kwa masharti yangu. Kakoso alitoa pumzi kwa nguvu.
Nataka utajiri. Mama yangu anateseka. Nimechoka na haya maisha.
Hayakuonekana kumgusa hata kidogo. Chokopa akatembea taratibu akimzunguka Kakoso kama anamtathmini. Kisha akasema, kijana, utajiri upo, utapata pesa zaidi ya unavyoweza kufikiria, lakini gharama yake ni mzito kuliko umefikiria. Kakoso alishua pumzi kwa nguvu. Masharti gani mganga? Ndipo mganga akatabasamu, tabasamu la giza lisilo na huruma. Sadaka inayouma, akasema taratibu. Lazima utoe mtu uliye naye moyoni. Lazima utoe kile unachokipenda. Kakoso alitikisa kichwa polepole, moyo wake ukianza kupiga vibaya. Mtu gani mganga? Nani? Mganga akamkaribia karibu kabisa, na kwa sauti ya kutisha akasema, mama yako. Umtolee mama yako. Kakoso alishtuka kama mtu aliyepigwa umeme. Hapana mganga, mimi siwezi. Mama yangu ni roho yangu, hicho siwezi kufanya. Lakini mganga akacheka kwa nguvu kana kwamba alitarajia hilo. Wewe ni mwoga, nilijua. Watu wote wanaotaka mali lazima watoe damu ya kitu wanakokipenda. Hakuna njia nyingine. Kakoso alifumba macho, akakumbuka maisha yao ya tabu, njaa zao, machozi ya mama yake, kukata tamaa yao. Kisha akafungua macho polepole, akasimama wita na kwa sauti dhaifu akasema, ndiyo, niko tayari. Mganga akafurahi kama mtu aliyeshinda vita. Akatoa kisu zito lenye makali makali na kumwambia Kakoso afuate nyayo zake kuelekea msituni karibu na mti mkubwa uliosimama kama mlinzi wa roho zilizopotea.
Msitu wa Chilonga ulikuwa umejaa ukimya wa ajabu usiku ule. Ulikuwa ukimya uliosikika kama unaongea, ukitoa onyo kwa yoyote anayeukanyaga bila ruhusa. Miti mirefu ilionekana kama magwiji waliokaa kimya wakitazama hatima za watu. Kila hatua aliyopiga Kakoso alimfanya ajisikie mwepesi kupotea, kana kwamba dunia aliyoijua ilikuwa ikimwacha taratibu. Mganga Chokopa alitembea mbele yake kwa hatua taratibu, lakini zenye uhakika, kama mtu anayejua kila kona ya giza linalomzunguka. Kakoso alikuwa kimya, akili yake ikiwa imechanganyikiwa baina ya tamaa ya utajiri na hofu ya kile alichokubali. Alibeba kisu mkononi mwake, kile kisu kikali kilichokabidhiwa na mganga. Lakini kadri walivyozidi kuingia ndani ya msitu, ndivyo kisu hicho kilivyoanza kuhisi kama mzigo unaomtesa. Walifika mbele ya mti mkubwa, mti ambao haukuonekana kama mti wa kawaida.
Magome yake yalikuwa meusi na matawi yake yalikuwa yamepinda kama mikono ya mtu anayefanya ishara za kuogofya. Mti ule ulikuwa mkubwa kuliko yote katika eneo lile na ulikuwa kama katikati ya nguvu zisizofahamika. Chokopa alisimama mbele ya mti huo na kugeuka kumtazama Kakoso. "Hapa ndipo roho zinapokutana," alisema kwa sauti ya kina. "Na hapa ndipo utakapotamka hatima ya maisha yako mapya." Kakoso alinyamaza. Moyo wake ulipiga haraka na kisu mkononi mwake kikaanza kutetemeka. Mganga akaendelea, "Choma kisu hiki kwenye mti huu na utamke jina la mtu unayemtoa sadaka. Mara tu ukifanya hivyo, roho ya mti itachukua utu wake na kukupa utajiri unaohitaji." Kakoso alivuta pumzi ndefu. Dunia ikawa kimya. Mawazo yake yakaanza kumrudia nyuma, kicheko cha mama yake, siku alizokosa chakula, wakati mama alimfundisha kusali akiwa mdogo. Sauti ya mama ikimwambia, "Mwanangu, usije ukachagua njia mbaya kutafuta maisha mazuri." Lakini pia alikumbuka njaa, mateso, kudharauliwa na watu na machozi ya mama aliyoyaficha usiku kila alipodhani Kakoso amelala. Mganga Chokopa akamsemesha tena, safari hii kwa sauti kali zaidi. "Kijana, taja jina, choma kisu." Kakoso alishika kisu kwa nguvu, akakiinua juu, lakini mikono yake izidi kutetemeka. Alimuona mama yake akipitia mbele ya macho yake kana kwamba yuko pale msituni. Kiongozi wa nafsi yake akasema, "Huwezi kufanya hivi," lakini tamaa ikasema, "Lazima ubadilishe maisha yenu leo." Kakoso akapata joto kali mwilini, moyo ukawa mzito na macho yakaanza kujaa machozi. Aliinua kisu taratibu, machozi yakimchuruzika mashavuni. Akasema kwa sauti iliyovunjika, "Mimi siwezi kumtoa mama yangu." Chokopa akatabasamu kwa kejeli, kana kwamba ametarajia hilo tokea mwanzo. "Nilisema una roho ndogo, huwezi kuwa tajiri, huwezi kubeba mzigo wa damu." Maneno hayo yalipita kama mkuki kwenye kifua cha Kakoso. Akasema kwa hasira, "Lakini nataka maisha yangu yabadilike." Mganga akakaribia, akamshika begani na kumtazama moja kwa moja. "Basi toa sadaka nyingine, lakini lazima iwe kitu kinachouma. Je, una mtu mwingine wa kumpenda?" Kakoso alijikuta akitetemeka. Alingali hana mtu mwingine kiasi hicho. Sauti yake ikawa dhaifu. "Mimi sina mwingine, ni mamba tu." Mganga akageuka pembeni akipiga kelele ya kukatishwa tamaa. "We kijana, unataka nini haswa? Bila damu hakuna utajiri." Kakoso akanyamaza kwa sekunde chache, kisha kwa ghafla akasema kwa nguvu, "Kama ni lazima mtu afe, basi afe mtu anayestahili, si mama yangu. Kama kuna mtu wa kutoa, natoa wewe mganga." Kauli hiyo ilitikisa hewa nzima ya msitu kama radi isiyosikika. Chokopa aligeuka haraka, macho yake yakiwa na hasira, nguvu na mshangao. "Unasema nini kijana? Mimi? Unathubutu kutamka hivyo mbele ya mizimu?" Lakini Kakoso alishafika mwisho. Hofu yake ikageuka kuwa nguvu ya hasira takatifu. Akaibeba nafsi yake ya mama yake moyoni mwake, akaimkabidhi Mungu, kisha akasema kwa uwazi, "Ndiyo, nakuua wewe." Bila kusubiri sekunda nyingine, Kakoso alichoma kisu kile kwenye mti mkubwa, akitamka kwa nguvu jina la mganga, Chokopa. Mara moja mti ulianza kutetemeka kama kiumbe hai, kama ulikuwa na roho yake. Kutoka sehemu iliyochomwa kulitoka kitu kilichomshangaza Kakoso. Damu. Damu nzito yenye harufu kali ikitiririka kama vile mtu amejeruhiwa ndani ya mwili wa mti. Mganga Chokopa alishtuka. Uso wake uligeuka rangi. Alijaribu kukimbia lakini miguu yake ikashindwa kutii. Akaanza kuhema, akirudi nyuma kama mtu anayepoteza nguvu za maisha. Kakoso alimwangalia mganga akiwa anadidimia taratibu. Chokopa alianguka chini, mwili wake ukitetemeka, macho yakibadilika kuwa meusi kabisa. Kisha taratibu, kama upepo unavyozima moto mwepesi, maisha yake yakatoweka. Mganga Chokopa akafa pale pale. Kakoso alishika kichwa kwa mikono miwili, pumzi ikawa nzito, moyo ukipiga kama ngoma ya vita. Hakuamini alichokiona. Mti uliendelea kutoa damu ukikaa kama shahidi wa kilichotokea. Kakoso alirudi nyuma akitambua kuwa amevunja mnyororo wa utajiri wa giza.
Aliangalia juu ya anga lisilokuwa na nyota, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alitamka kwa sauti ndogo, "Mungu wangu, nisaidie, nimetenda kosa kubwa, lakini siwezi kumua mama yangu. Nisaidie kuacha haya mambo ya giza." Kijana huyo aligeuka na kukimbia kutoka msituni, akiahidi moyoni mwake kuacha tamaa ya utajiri wa masharti na kutafuta maisha ya kawaida, ya heshima, ya juhudi. Alipofika kijijini, mvua ilikuwa imesimama, ndege wakaendelea kuimba na hewa ilikuwa nyepesi kama dunia imefunguliwa upya. Kakoso aliamua kuwa maisha hata ya umaskini yana thamani kuliko utajiri unaotokana na damu ya mtu. Alirudi nyumbani kwa mama yake, akamkumbatia kwa nguvu kama mtu aliyepata nafsi yake tena. Na huo ukawa mwanzo wa safari ya Kakoso ya kumrudia Mungu, kuacha giza la tamaa na kutafuta mwanga wa kweli.